Ooh, ooh, yeah, yeah, yeah. Mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, mwamba, mwamba ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, mwamba, mwamba ndiye mwamba. Ndiye mwamba wa kweli anayezunguka kijijini, anayetesa binadamu kuibia. Kusoma ilishindikana mwamba huyo, kazi kutetesa tetesa watu, kazi kupiga piga.
Mwenyekiti,
Ndio.
habari yako bana?
Nzuri kijana, endeleaje?
Habari ya masiku?
Ah, wema kabisa. Hali yako?
Salama, tuko salama.
Ah, mimi niko salama, hata ilikuwa kuna record yenye nachukua chukua hapa, kuna watoto wadogo wachanga changa wale kutoka miaka 3 nini, niwaandike majina yao nipeleke kwa ofisi kubwa hapa.
Aha.
Nasemaje?
Mimi si unaona hata niko napanga hapa sai,
Ndio nashangaa, kwani ukulima umeshaanza ama?
sio ukulima.
Aha.
Hivi sai nimetoka shambani, nimetoka shambani sai, alafu mimi kuna mambo yananisumbua, nikasema wacha nifike kwa mwenyekiti nimwelezee shida zangu.
Aha. Ehe. Eleza kijana kabisa, hapa ndio umefika kwa mwenyekiti. Mambo gani?
Si unajua juzi tu huko shambani tumelima, lakini huko kwa shamba kuna tatizo.
Tatizo gani?
Kuna watu wananiibia kwa shamba,
Ha? Watu wanakuibia?
wananiibia,
Yaani kando na wadudu wenye wanatupotezea mbegu chini, kuna watu wanakuchukulia.
wananiibia sio, wananibebea vitu zangu, hata nashindwa nitafanya aje.
Wewe umewaona hao watu?
Nimemwona ni mtu mmoja,
Ni mtu mmoja anaitwa nani?
nafikiri anaitwa Tizo.
Kijana hapo umesema nafikiri. Na uko na uhakika ama ni Tizo kweli? Tizo huyu kijana mwenye namjua, huyu kijana mwembamba mwembamba.
Ni huyo huyo, ehe, ni huyo sasa.
Anakaa Mchinese. Ah, yule kijana kweli ni mambo yake hiyo kweli?
Si unajua yeye ni rafiki ya Mwamba huo Tizo ni rafiki,
Ni rafiki ya Mwamba. Kwa hivyo yule kijana sasa amejishughulisha na matatizo ya Mwamba.
ehe.
Ah.
Sasa mimi nimeleta malalamishi kwako.
Aha. Ah, sawa basi hakuna shida. Mimi nitalifanyia kazi hapa. Nikimaliza hii kufuatilia mambo ya watoto, nitampitia paka nyumbani kwake, ama nitamtafuta ile sehemu yenye anapatikana, nitamuuliza. Yaani kwa jumla shida yako nitaitatua.
Sasa mimi nitakuja, nitarudi lini sasa?
Mimi namba yako si niko nayo, nitakupigia simu.
Sawa.
Ni sawa kijana?
Mwenyekiti, nimesumbuliwa sana, shamba yangu imekataa kuleta mazao, nikidhani ni wadudu, kumbe ni watu.
Nitasuluhisha kabisa. Ah. Aha. Kumbe ni watu.
Kwa hivyo
Basi ni shida kabisa hiyo. Mimi wacha mimi sasa nijiandae, nishughulike na hii process, alafu yako nitashughulikia, hakuna shida kijana. Ni sawa sawa.
sawa.
Kukiwa na shida msigongane huko eti juu wajahanunka grebatanka wajahanunka grebata. Akujeni hapa, mwenyekiti yuko. Ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, pamoja. Ubarikiwe. Yaani matatizo naandika kuhusu watoto hapa. Tena amekuja amesema kuhusu shamba. Tizo kile kichainizi kile kimchukulia vyombo kikishikwa. Ah. Tutashughulikia.
Purchase your tracks today.
Ehe, unataka.
Nini?
Ako wapi mchawi?
Mchawi yupi?
Huu mwenye mtaalamu.
Kama unanitafuta wewe unanigongea gongea unataka kunivunjia mlango mimi.
Ila huyu mtaalamu namuhitaji, yani nahitaji dawa sasa hivi.
Hayuko, hayuko, hayuko.
Mimi namuhitaji sasa hivi.
Hayuko.
Hapana, mimi namuhitaji.
Wachawi watafute kule, si hapo. Umesikia baba? Kama unanitafuta, kama unatafuta tafuta, hebu ondoka nitolee nuksi huku usinivunjie mlango.
Ni sawa. Ngoja atarudi tu.
Nenda.
Mke wangu.
Ehe, karibu.
Haya, umeshindaje mke wangu?
Salama.
Hali
Si shwari.
si shwari. Kumetokea nini tena?
Ni hayo mambo ya uchawi nakwambia wache kila kukicha, wacha wacha, usikii mpaka kuja kutoa roho hapa.
Mke wangu, kwani nini kimetokea? Unajua wewe uko juu juu sana, sikuelewi.
Yaani mtu anakuja mbio anapigia poza hapo.
Ehe. Ehe,
Mchawi, mchawi, mchawi. Nashangaa uchawi umetoka wapi?
ha.
Hii mambo si nakwambia uache wewe.
Sasa mimi nitakwambia vipi mke wangu? Mimi nikiacha uganga, tutakula nini hapa ndani ya nyumba?
Kwani uganga unatuletea nini?
Sasa mimi sina kazi, au unataka mimi niende nikafanya shamba boy? Mimi siwezi shamba boy mimi bana.
Kama huwezi fanya basi ya uchawi waachana nayo.
Sasa mke wangu, angalia, ngoja nikuibie siri. Hii kazi ya uganga mke wangu iko na pesa.
Pesa mbona sioni? Mbona sioni pesa? Wapeleka wapi pesa?
Kwani mke wangu si kila siku nakununulia madera wewe?
Pesa wapeleka wapi?
Ngoja kwanza. Ah, mke wangu ngoja. Ngoja kwanza.
Pesa wapeleka wapi?
Mke wangu ngoja kwanza. Ngoja kwanza tusikilizane mama watoto.
Pesa hiyo wanapeleka wapi?
Ngoja kwanza mama watoto wangu. Mimi ngoja kwanza nikueleze.
Usinivuruge kabisa.
Sikuvurugi sasa. Ngoja. Ile dera juzi nilikununulia umeipeleka wapi? Juzi nimekununulia dera.
Kwani kuanzia juzi mpaka leo?
Ha, mke wangu kwanza nimekununulia hata stoko ya chakula hapa.
Mpaka leo. Mpaka leo.
Haijaisha sasa mke wangu, pesa si tunapata naye. Amani amani.
Hasa mimi mambo ya uchawi sitaki.
Mke wangu sasa tutafanya kazi gani?
Sije tukatukanana bure hapa sitaki.
Hakuna. Sawa, mimi sasa mbele.
Mambo ya uchawi sitaki.
Sawa mke wangu, basi tufanye hivi. Sawa tufanye hivi mke wangu. Unajua mimi ni mtaalamu. Hii kijiji chote kinajua mimi ni mtaalamu. Sasa mke wangu kiniambia mimi niache kazi ya uganga, hakuna mahali yenye naweza kimbilia. Mimi sikusoma, mimi najua uganga mimi.
Masomo umekataa kupenda kwako.
Kule kuanga shup shup, mimi nimezoea zile kazi za shup. Kwanza wacha tusiwapee majirani wa.
Hii maisha mimi nimechoka. Mimi nimechoka mimi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa basi. Ona majirani wote watatusikiliza sisi, tuingie ndani. Nipikie kwanza chai tuongee nini? Kwa sababu hali imekuwa ngumu sana.
Bali mke wangu.
Salama tu. Karibu.
Asante. Uko salama lakini?
Mume wangu
Nimechoka, si nimetembea.
Purchase your tracks today.
hapo, mume wangu hakuna hata kitu ya kupika yote hakuna. Juzi kwa nimetoka dukani nakutana na kijana mwingine mnene mnene hivi ako na marasta hivi, akanipora hizo vitu za kupikia.
Najua hiyo, najua.
Sasa mume wangu tunafanyaje? Na hakuna hata ndizi, hata uji yenyewe hakuna ya kupika, tutafanyaje?
Mimi si unajua nilikuambia naenda kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti, nimeongea na yeye, lakini bado haya mambo hayakaa mzuri, hajakaa mzuri. Nafikiri tunangoja ngoja, lakini si juzi nilikupea pesa.
Pesa gani?
Mke wangu naye, kwani si nilikupea pesa ama sijakupea pesa?
Mimi hujanipea pesa.
Sasa fanya hivi, acha mimi hiyo mambo nitashughulikia.
Lini?
Hivi yote
Mimi naonelea tuuze tu hiyo shamba.
hiyo shamba.
Eh?
Sasa
Eh.
Tukiuza shamba sasa tutabakia na nini mke wangu?
Tuuze, maana hakuna kitu ya kufanya ingine. Mimi naonelea tuuze tu hiyo shamba. Tutafanya nini?
Lakini mimi kuna mahali nataka nifike. So, unajua haya mambo si kawaida yetu, sijui ni kurogwa, tumerogwa. Sasa kuna mahali nataka nifike, ni kuna mtaalamu mwingine nimeambiwa nataka nifike kwake, nijue haya mambo yanafanyika, ni inaweza kuwa ni kurogwa. Sasa unajua hii si kawaida yetu. Sasa
Kurogwa hiyo, tumerogwa kweli.
kama sasa kenye tutafanya, wacha mimi nifike kwa mtaalamu. Sasa
Unaenda saa hii?
naenda saa hii
Ah, sawa basi.
ama nifanye aje?
Enda.
Lazima niende.
Purchase your tracks today.
Chegera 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 mwana, chegera chegera chegera. Chegera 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 mwana, chegera chegera. Wageni karibuni. Karibuni wageni wangu. Nimepata matatizo yenu, karibuni tumuingie ndani. Chegera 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 mwana, chegera chegera chegera.
Mganga, mganga, mganga.
Chegera chegera. Nimesikia sauti yako kijana. Nimesikia kuanzia zamani sana sauti yako. Sauti yako nimesikia kuanzia zamani. Chegera chegera mwana, chegera chegera chegera. Chegera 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 mwana. Kijana, umeniita?
Ndio mganga.
Karibu ingia ndani. Chegera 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 mwana, chegera chegera chegera. Chegera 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 mwana. Toa viatu nje bwana. Wewe, hakuna mchezo ndani ya nyumba mganga. Mzee Mbiyu. Chegera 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 mwana, chegera chegera chegera. Chegera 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 mwana, chegera chegera chegera. Hakuna kitu kilichoshindikana kwa mzee Mbiyu. Leo umefika kijana. Utabwaga matatizo yako yote leo. Kila mtu. Mizimu yangu yote iko hapo, iko tayari kukusikiliza. Kijana, utasema matatizo yako yote leo.
Mganga,
Naam.
mimi niko na matatizo.
Ndio.
Nataka unisaidie.
Ndio.
Unajua ni wewe peke yako unaweza nisaidia.
Naam.
Kuna kijana
Nakusikia.
ananiibia shamba yangu kila siku.
Kuna kijana anakuibia shamba yako. Ndio.
Sasa mimi nataka
Naam.
ufanye vile ataadhibika yeye mwenyewe.
Nakusikia.
Awe kila siku akitembea barabarani anapigwa na mtu yeye asiyemuona.
Tatizo kidogo hiyo kijana. Tuendelee.
Kwa hivyo mimi nataka unisaidie.
Naam. Ndio.
Sasa utanisaidiaje mganga?
Kitu ni kimoja kijana. Huyo kijana namuona mpaka saa hii. Mimi ninamuona.
Unamuona?
Kijana mwembamba. Mwenye anavaa makofia makofia hivi.
Ehe. Ni huyo huyo.
Muhuni muhuni.
Ehe, ni huyo.
Ninamjua kijana. Usikuwe na wasiwasi. Nitakupea masharti yangu mawili. Ukiyatimiza, huyo kijana hataona hata unyayo ya shamba yako. Hawezi ona hata akitembea wapi, hawezi ona. Na ukitaka nimfanye chochote, hakuna kilichoshindikana kwa mzee Mbiyu kijana. Mimi ndo mzee Mbiyu.
Kweli kweli kabisa.
Huu mtaa yote ananijua mimi nani.
Kweli kabisa.
Hakuna mwenye atakaye kanyaga katika boma yangu. Naogopewa kama nyuki. Ngoja nikupatie masharti yangu mawili. Kitu cha kwanza, ukifika shambani kwako kijana, kwa ile kona hiyo unaenda kushinda hapo, unakaa hapo, fukua chini ya ile kikalio chenye unakaa,
Nifukue chini.
chimba na panga pale mahali, fukua chini, kuna vitu utaviona. Unanipata? Hivyo vitu ukiviona, vichukue, nenda kaviangushe mtoni. Unasikia?
Nasikia.
Ukishaviangusha mtoni, nawa uso mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Aha.
Na ukiondoka hapo usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma, kwanza kwa ile shamba yako ile umezindikwa na mashetani. Na huyo kijana pia ametumwa na hao mashetani. Kwa hivyo mimi nakwambiaje kijana, ukifika hapo fanya hayo masharti. Alafu huyo kijana tatizo lake ni kidogo sana. Kwa nini naliona? Kwa nini naliona mzee mimi naliona? Tatizo kidogo sana. Ngoja nikupatie huko. Niwatume kidogo watu wangu. Kijana, nimekwambia tatizo lako ni kidogo sana. Hapa ndo umefika kwa mzee Mbiu mwenyewe.
Ndio mganga.
Kama tayari. Kijana, usiogope bana. Hapa umefika. Unaona hii? Hii ni mawe iliyotoka katika bahari ya saba.
Ndio mganga.
Hii dawa yenyewe nakuwekea hapa. Sharti la pili, baada ya kutoka mtoni unawe uso wako. Ukifika nyumbani, wewe na bibi yako chukueni sufuria, wekeni hii dawa ndani, mfukie, mweke makaa moto, mfukie muda siku 2. Na ukitoka hapo uoge. Haitakikani harufu ya hii dawa isikikane na mtu wa nje. Unanisikia kijana?
Nasikia mganga.
Unanisikia?
Nasikia.
Yeah! Umefika hapa kijana, usikuwe na wasiwasi wowote. Hapa ndo kwa mzee Mbiu. Umelipata masharti yangu niliyokupatia. Kitu ya kwanza, unaenda kwa shamba, unafukua kwa ile mahali umekaa, kuna kitu hapo utapata. Nenda katupe mtoni, nawa uso mara tatu, ukimaliza urudi nyumbani. Chukua sufuria, eka makaa ya moto, eka hii dawa hapa, fukia, na hii mawe yenye iko hapa eka chini ya kitanda. Utamjua adui yako ni nani. Na huyo kijana huyo unamwita Tizo. Tatizo lake ni dogo, mimi nitalitatua. Nitamtumania jeshi la nyuki, jeshi la